Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. Rais Magufuli wa Tanzania athibitisha vifo vya zaidi ya watu 130 vilivyotokana na kubiruka kwa feri katika Ziwa Victoria, huku akitangaza siku za maombolezo.
Katika kuomboleza hawa ndugu zetu, tuwe na siku 4 za maombolezo sisi kama taifa kuwakumbuka wenzetu hawa.
Rais Trump akataa kumwamini mwanamke aliyemtuhumu mteule wake wa mahakama kuu Brett Kavanaugh kwa udhalilishaji wa kijinsia. Kwaya ya maalbino inayowajumuisha wavulana na wasichana yasafiri kote Afrika Kusini kuwaelimisha watu ili kujaribu kubadilisha mitazamo.
Na katika habari za michezo hii leo, uamuzi wa WADA kuirejesha Urusi wazua kizaazaa. Wachezaji wakosoa na kusema WADA imevunja imani ya wachezaji kwa chombo hicho cha kimataifa.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Ndugu wa abiria waliokuwa kwenye chombo cha majini kilichozama katika Ziwa Victoria nchini Tanzania wanasubiri kufahamu hatma ya jamaa zao. Maafisa wanasema zaidi ya watu 130 wamekufa huku wengine wapatao 40 wakiokolewa. Kuna taarifa kuwa zaidi ya watu 200 walikuwemo ndani ya feri hiyo na imetajwa kuwa huenda ilikuwa imebeba abiria kupita kiasi. Mwandishi wetu Abubakar Famau anatuarifu zaidi kutoka Ukerewe.
Ni juhudi za kujaribu kuokoa maisha ya watu, lakini huku muda ukizidi kwenda, matumaini ya kupata watu wakiwa hai yanazidi kudidimia. Miili ya watu inaendelea kuopolewa kutoka Ziwa Victoria.
Tuna imani kabisa swala la uokoaji tunaweza tukalimaliza leo, na huduma kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wenzetu tumewatendea haki yao, tumewastili. Tunataka tupange kesho mpaka kufika jioni tuwe tumeshamaliza.
Nchi kavu, umati mkubwa wa ndugu na jamaa wamekusanyika, wengi hapa wakisubiri kusikia iwapo wapendwa wao wako salama. Hapa ndipo kivuko cha MV Nyerere kilipoanza safari yake kabla ya kupata ajali ambayo imeleta mfadhaiko mkubwa miongoni mwa wakazi wa eneo hili. Baadhi ya wakazi hawa mpaka sasa hawajui hatma ya ndugu zao.
Hapatikani laini zote, ila jana saa 5 aliongea na mama.
Taarifa nimezipata kupitia kwa kijana yake ambaye yuko kule kisiwani kule. Baada ya muda mfupi waliwasiliana na babake akiwa upande wa Bugorora, akimwelezea kwamba muda si mrefu tu atakuwa amevuka na hicho kivuko kuelekea nyumbani.
Nikawa nimepigiwa simu tena wakaniambia kwamba shangazi yako naye amefariki pamoja na baba yangu na mdogo wangu.
Ni kutokana na ukubwa wa janga hili, serikali imetangaza siku kadhaa za maombolezo.
Nimeamua katika kuomboleza hawa ndugu zetu tuwe na siku 4 za maombolezo sisi kama taifa kuwakumbuka wenzetu hawa, na maombolezo yataanza leo.
Ajali kama hizi si jambo geni katika ziwa hili kubwa barani Afrika, lakini usafiri wa majini ni muhimu kwa maisha ya kila siku katika maeneo haya, na wengi tayari wameanza kurejea ndani ya maji, huku hata shughuli za uokoaji hazijakamilika. Abubakar Famau, BBC, Ukerewe.
Naam, na sasa naungana naye Abubakar Famau akiwa huko Bugorora. Abu, nini kinaendelea kwa sasa? Najua kiza kimeshaingia.
Naam, Zuhura, kiza kimeingia, lakini bado simanzi ipo kwa wakazi wa maeneo haya. Na katika muda huu ni jambo la kawaida kwamba kila mmoja atakuwa yuko nyumbani kwake amejipumzisha, lakini kwa wakazi wa maeneo haya Siku ya leo sio hivyo kama tunavyotarajia. Ukienda pale katika bandari ya Bugorola, basi lazima utawapata pale watu wamekaa wamejiinamia na simanzi, wakiwa wanahuzunika baada ya kupoteza ndugu zao, jamaa na marafiki, na wakati huo huo wakiwa bado hawajui ni kitu gani kitaendelea, kwamba ni nini hatma ya watu ambao mpaka sasa hivi bado hawajapatikana licha ya wale ambao tayari washapatikana. Kwa hiyo ni huzuni, ni gumzo kila unapokwenda, habari inayozungumzwa hapa ni msiba ambao umetawala, kwa sababu kuna watu ambao wamepoteza ndugu zao, familia moja wamepoteza watu watatu wanne, mtaa mmoja umepoteza watu labda saba. Kwa hiyo ni msiba mkubwa kwa kweli, Bi Zuhura.
Shukran sana. Ni Abu Bakar Famau huyo akiwa huko Ukerewe. Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi, unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May amewakaripia viongozi wa Muungano wa Ulaya katika mkutano wao nchini Austria kwa kutoupokea vizuri mpango wake wa kujitoa kwa Uingereza katika muungano huo. Katika taarifa iliyotolewa katika televisheni, Theresa May alisema ni jambo lisilokubalika kwa viongozi hao kuyakataa mapendekezo yake bila ya wao kutoa mapendekezo mengine mbadala. Polisi katika jimbo la Kerala lililoko kusini mwa India wamemkamata askofu wa Kikatoliki ambaye ameshtakiwa kwa ubakaji. Askofu Franco Mulakkal anakana kumbaka mtawa mara kwa mara katika kipindi cha muda wa miaka 2. Mtawa huyo alitoa shutuma hizo mwezi Juni. Ukosefu wa kuchukuliwa hatua ya mwanzo na wakuu kulisababisha maandamano adimu yaliyofanywa na watawa na wengine ili kumuunga mkono mtawa huyo. Watu katika falme ya Kiafrika ya Eswatini iliyoko kusini mwa Afrika wamekuwa wakiwachagua wabunge katika uchaguzi ambao wakosoaji wanauelezea kuwa kichekesho. Vyama vya siasa vimepigwa marufuku kushiriki katika uchaguzi huo na wagombea uchaguzi wanaonekana karibu wote kuwa watiifu kwa Mfalme Mswati wa tatu. Viti 56 vitaamuliwa kutokana na uchaguzi huo ambapo mfalme atawateua moja kwa moja wabunge 10 zaidi. Brett Kavanaugh ambaye ameteuliwa na Rais Trump kuwa jaji katika mahakama kuu anasema anataka kutoa ushahidi mbele ya Congress siku ya Jumatatu ili kusafisha jina lake. Christine Blasey Ford amemshutumu Bwana Kavanaugh kwa kumnyanyasa kijinsia na anafikiria kutoa ushahidi wake ikiwa kamati ya Senate itakayoidhinisha jaji wa mahakama kuu inakubaliana na masharti yake. Beryl Wambani anasimulia taarifa hii.
Brett Kavanaugh tayari ametoa ushahidi wake kwa kamati hii ya Seneti, lakini anajiandaa kurejea hapa kukabiliana na maswali mengine magumu zaidi. Anasema anataka kutoa ushahidi siku ya Jumatatu ili kusanifisha jina lake kufuatia mashtaka ya unyanyasaji wa kijinsia. Christine Blasey Ford anadai alijaribu kumbaka walipokuwa vijana, jambo ambalo Brett amekanusha vikali. Vuta ni kuvuta inayoendelea imesababisha mgawanyiko na maandamano ndani ya majengo ya Congress. Maseneta wa chama cha Republican wamewatuhumu wenzao wa Democrat kwa kugeuza suala hili kuwa la kisiasa. Walijaribu kumzuia Kavanaugh mwenye mtazamo wa kihafidhina kuteuliwa katika mahakama muhimu zaidi Marekani, lakini wanasisitiza madai yaliyotolewa na Profesa Blasey Ford yanahoji ikiwa Brett ana sifa ya kutosha.
She is concerned.
Ana wasiwasi kwamba hana tabia, uadilifu, uaminifu wa kuwa jaji katika mahakama kuu. Mimi namuamini.
Shutuma hizi ni kutoka miaka ya 80 wakati wawili hao walikuwa wanafunzi wa shule ya sekondari, na maseneta wa chama cha Republican wanafahamu wanatakiwa kuchukua madai haya kwa uzito kabisa, hasa kufuatia jinsi Anita Hill alikosolewa alipohojiwa miaka 27 iliyopita wakati alimshtaki Clarence Thomas kwa unyanyasaji wa kijinsia baada ya kuteuliwa kuwa jaji wa mahakama kuu.
And
Hata Rais Trump amekuwa mwangalifu katika lugha anayotumia, ingawa katika kampeni huko Las Vegas ilidhihirika wazi upande anaounga mkono.
Brett Kavanaugh, and I'm not saying anything about anybody.
Sitasema chochote kuhusu jambo lingine lolote, lakini ningependa kuwaambia kuwa Brett Kavanaugh ni mtu mwema zaidi. Nina fursa ya kumfahamu au kukutana naye.
Chama cha Republican wanafahamu kwamba hawana seneta wa kike katika kamati ya bunge ya kisheria na wamekuwa wakizingatia kupata wanasheria kumhoji Brett Kavanaugh na Christine Blasey badala yao, lakini Christine amekataa wazo hilo. Imeripotiwa kuwa ili kufika mbele ya Congress, Profesa Blasey Ford anasisitiza kuwa maseneta pekee ndio watakaomhoji, kusiwe na muda uliotengwa kwa kauli yake na Brett Kavanaugh asiwepo wakati atakapofika mbele ya kamati hiyo. Beryl Ambani, BBC.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Polisi nchini Tanzania wanasema idadi ya watu wajulikanao wamekufa maji baada ya feri MV Nyerere kubiruka katika ziwa Victoria siku ya Alhamis imeongezeka na kufikia watu 136. Feri hiyo ilibiruka karibu na ufuko wa visiwa viwili vilivyoko kaskazini mwa jiji la Mwanza. Brett Kavanaugh amesema anataka kutoa ushahidi mbele ya baraza la Congress siku ya Jumatatu ili kusafisha jina lake. Christine Blasey Ford amemshutumu Bwana Kavanaugh kwa kumnyanyasa kijinsia na anafikiria kutoa ushahidi wake. Jamii ya Roma inabaguliwa katika nchi nyingi kiasi cha Umoja wa Mataifa kuelezea kwamba ni kati ya makundi yanayobaguliwa mno barani Ulaya. Nchini Ukraine, jamii hii pia hupambana na hali ya unyanyapaa, hasa ubaguzi katika kupata nafasi za elimu, na mashambulio dhidi ya kambi za jamii ya Roma yamezidi. Munira Hussein ana maelezo zaidi.
Ще не знала, коли вже прийшла.
Hatukutazamia haya. Ghafula tuliliona kundi la watu waliojifunika kwa barakoa. Walitushambulia usiku wa manane na kutukatakata kwa visu.
І так уже разом, ножиком, і так.
Ibolia alinusurika shambulio hatari dhidi ya jamii ya Roma nchini Ukraine. Mume wake David aliuawa. Alikufa kufuatia majeraha ya visu kichwani na kifuani. Kundi la watu wa siasa za mrengo wa kulia wanafunguliwa kesi kutokana na shambulio hilo. Hili lilikuwa ni shambulio la tano dhidi ya kambi ya jamii ya Roma nchini Ukraine katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita. Jumla ya Waroma 400,000 wanaishi Ukraine. Wanaishi katika mazingira ambayo ni hatari kwao, wakibaguliwa na kukosa elimu. Chini ya asilimia 15 ya watoto wa Roma humaliza shule nchini Ukraine. Renat mwenye umri wa miaka 8 anataka kuendelea na shule.
Nilitaka kuwa polisi. Watoto walirarua vitabu vyangu, walivirusha vitabu vyangu vyote katika maji.
Wanaharakati wa haki za binadamu wanailaumu serikali kwa kutokuchukua hatua zozote.
Що це форма відкритої дискримінації.
Waroma wanabaguliwa waziwazi, hawaruhusiwi katika vidimbwi vya kuogelea, hawaruhusiwi katika migahawa. Watoto wa Roma hawaruhusiwi kujiunga na shule za kawaida na watoto wengine.
Освітні школи там, де вони в меншості.
Afisa anayehusika na Waroma anakiri taifa lazima lifanye jitihada zaidi.
Ukrainian police has to be more.
Polisi wa Ukraine lazima wajitahidi zaidi katika uchunguzi wao. Wanatambua kwamba Waroma ni kundi tofauti kabisa, wanahitaji kutunzwa kwa umakini.
Needs very special care.
Wengi kama mama yake Renat, Indra, wanafahamu familia yao haina matumaini bila kupata msaada wa serikali.
Nilikuwa na ndoto lakini haikutimia. Watoto wangu pia wana ndoto kuhusiana na hatima yao. Natumaini ndoto zao zitatimia siku moja.
Katika kipindi cha muongo mmoja uliopita, Umoja wa Mataifa umeripoti mamia ya mashambulio dhidi ya maalbino katika mataifa yaliyopo kusini mwa jangwa la Sahara barani Afrika. Mara kwa mara mauaji haya huchochewa na kutozungumziwa na jamii. Hata hivyo, uchunguzi hufuatiwa. Lakini kuna jambo linalofanyika nchini Afrika Kusini. Kwaya inayowajumuisha wavulana na wasichana inasafiri kote nchini kuwaelimisha watu juu ya maalbino na kujaribu kubadilisha mitazamo.
Mimi ndiye mwasisi wa The Binos. The Binos ni kikundi cha watu wenye ulemavu wa ngozi. Tunaona haja ya kufundisha kuhusu ulemavu wa ngozi. Hizi imani zote tunazoziona zikituzingira zimekuwa halisi sasa. Kuanzia mwaka 2016 mpaka 17 tumeshuhudia mauaji ya walemavu wa ngozi milioni 18.
Na sasa mauaji yako Afrika Kusini na baadhi yake hata hayasajiliwi kwa sababu yanafanyika vijijini. Na kwa sababu hizo tunaona haja ya kwenda kujaribu kusisitiza wazo kwamba sisi pia ni wenzao. Hiyo ninachokifanya ni kwenda kuwatafuta walemavu wa ngozi, si tu kwa ajili ya kuja kuimba, bali kuwajengea uwezo wa kujiamini na kuwafunza juu ya hali zao. Tuna lengo kama The Binos. Lengo letu ni ifikapo 2025 watu wenye ulemavu wawe huru, na wale ambao hawafahamu hali yetu ifikapo 2025 wataifahamu, na walau ifikapo 2025 hatutakuwa na mauaji ya walemavu wa ngozi. Hilo ndio lengo letu. Lengo si kuimba tu, bali ni kumfunza yule mtoto mdogo mwenye ulemavu huu kujitokeza na kuishi kama maisha yalivyo.
Inspire that kid with the condition.
Mshambuliaji wa Stoke City Saido Berahino amua kuichezea nchi yake Burundi mechi za kimataifa. Azungumza na BBC hisia zake baada ya kuichezea England. Zawadi Machibya atakuwa hapa na majibu hayo pamoja na taarifa zingine za michezo. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London na mimi ni Zuhura Yunus. Karibu tena katika Dira ya Dunia na moja kwa moja kwa Zawadi Machibya viwanjani. Karibu Zawadi.
Asante Zuhura. Tuanze kwa kuangalia kwa uamuzi wa WADA kurejeshwa kazini kwa chombo kinachodhibiti dawa zilizopigwa marufuku michezoni cha Urusi kunadhoofisha imani wachezaji wasiotumia dawa kwa chombo cha udhibiti cha kimataifa WADA. Paula Radcliffe, bingwa wa mbio za marathon, pamoja na wachezaji wengine wa sasa na wa zamani wameukosoa uamuzi wa WADA. Urusi ilisimamishwa kwa miaka 3 baada ya kashfa ya serikali kutuhumiwa kufadhili matumizi ya dawa zilizopigwa marufuku. Radcliffe anasema inapingana na kile ambacho WADA ilitakiwa kukisimamia na kuondoa imani ya wachezaji kwa chombo hicho. Uamuzi wa WADA kuirudisha RUSADA ulitolewa jana na kamati kuu iliyokuwa inakutana Seychelles. Kwa miaka 3 Urusi ilisimamishwa kushiriki michezo ya kimataifa ikiwemo Olimpiki kwa walemavu na wachezaji wake, ingawa baadhi waliruhusiwa kushiriki michuano ya kimataifa bila kuwakilisha nchi yoyote baada ya kukutwa kwamba hawajatumia dawa. Hatua hii inaweka wapi WADA kama chombo cha kimataifa? Na sasa kutoka studio zetu za Nairobi naungana na Elias Makori, mchambuzi wa masuala ya michezo. Labda Elias, unazungumziaje uamuzi wa WADA baada ya kuirudisha Urusi?
Kwa kweli uamuzi huo unarudisha nyuma sana hatua za kupigana na madawa ya kusisimua misuli, na wanariadha wengi hata ulivyotaja Paula Radcliffe na wengine ambao ni wanariadha wako chini ya shirikisho la riadha duniani IAAF walikuwa wameomba WADA wasiachilie Urusi mpaka watekeleze yale yote ambayo walikuwa wanafaa watekeleze, lakini sasa inaonekana wameachiliwa tu, na imani kwa WADA wanariadha kote duniani wengi wanakashifu hatua hii ya kuruhusu RUSADA.
Sasa baada ya kutokea uamuzi huu, nadhani itakuwaje? Kwa sababu tunajua kwamba mchezaji akikutwa ametumia dawa anazuiwa kucheza kwa muda wa miaka 3, lakini tuhuma hizi zilikuwa za serikali kama nchi nzima kutuhumiwa imeshiriki. Itakuwa vipi unadhani?
Kwa kweli sasa kwa upande wa Urusi wamefurahi kwamba RUSADA imeruhusiwa, lakini ule upelelezi haujafika kina, manake nchi au serikali ya Urusi ndio ilikuwa imekashifiwa kwa kuchangia kufanya mambo haya ambayo ya kutumia madawa. Sasa hivi inaonekana wanaachiliwa tu, yale masharti yamepunguka, lakini utakumbuka kwamba mashirikisho mengine kama IAAF ya riadha wamesema kwamba pamoja na kwamba WADA wameruhusu RUSADA irudi, wao watakuwa na masharti yao bado, watataka zile sampuli zilizowekwa kwenye maabara kule Moscow, bado sampuli hizi zichunguzwe kuanzia mwaka 2011 na mwaka 2015. Kwa hivyo bado pamoja na kwamba WADA wamekubali, kuna mashirikisho mengine ya michezo mbalimbali bado watasema hapana, haturuhusu Urusi kwenye michezo yetu.
Naam, asante sana Elias Makori, mchambuzi wa masuala ya michezo akiwa studio zetu za Nairobi. Na sasa tuangalie ligi kuu ya England. Ligi kuu ya England inaendelea tena wikendi hii ambako kesho Jumamosi kutakuwa na mechi 8 uwanjani, huku kukiwa na mechi 2 siku ya Jumapili. Liverpool watakuana na Southampton, Liverpool wameshashinda mechi 6 katika mechi zao zote ambazo wamekwisha cheza tangu kuanza kwa msimu na kuweka kumbukumbu nzuri Anfield, na mpaka sasa wana pointi 15 na wanashika nafasi ya pili baada ya Chelsea, japokuwa wana pointi sawasawa. Southampton watatumai kupanda katika mchezo wao huu wakilenga kuongeza pointi zao. Meneja wake anasema wana matumaini na mchezo huu japokuwa utakuwa mtihani wa kujipima kwao. Southampton watakuwa uwanjani bila mfungaji wao wa kutegemewa wa mkopo Dan Ings ambaye hana kibali cha kucheza dhidi ya kule alikokopwa. Manchester United watavana na Wolverhampton Wanderers. Jose Mourinho amethibitisha kuwa Marcos Rojo na Ander Herrera bado hawako tayari kucheza mechi ya kesho Jumamosi. Mechi nyingine za kesho ni kama unavyoona hapo juu. Mlinzi wa United mwingine Rojo hatacheza baada ya msimu huu baada ya kupata majeraha ya goti wakati wa kombe la dunia, na kiungo wakati Herrera amekosa mechi mbili muhimu baada ya kuumia wakati wa mazoezi. BBC Ulimwengu wa Soka itakutangazia mechi kati ya Manchester United na Wolverhampton hapo kesho. Mechi zingine kama unavyoona hapo. Na siku ya Jumapili West Ham United watacheza na Chelsea ambayo inaongoza katika msimamo wa ligi, huku Arsenal inayoshika nafasi ya 7 ikiwa na pointi 7 itakuana na Everton nyumbani. BBC itakutangazia pia mechi hii kati ya Chelsea na Wolverhampton. Idadi inaongezeka ya wacheza soka vijana ama waliozaliwa au kukulia Ulaya kuamua kuchezea nchi zao za Kiafrika. Mshambuliaji wa Stoke City Saido Berahino aliyekuja Uingereza akiwa kijana mdogo ni mmoja kati ya wachezaji wa karibuni kabisa kuamua kufuata mkondo huo. Berahino ameamua soka yake ya kimataifa kuichezea Burundi baada ya kuchezea England mara 47 katika makundi mbalimbali akiwa mdogo. Aliingia Uingereza akiwa na miaka 10 na kupewa hifadhi ya kisiasa. Katika mechi yake ya kwanza kimataifa amefungia nchi yake Burundi ilipochuana na Gabon. Sasa Burundi inaongoza kundi C. Berahino sasa anataka kuisaidia nchi yake ifanikiwe kushiriki mashindano ya kimataifa na ameiambia BBC hisia zake wakati anapoamua kuiwakilisha nchi aliyozaliwa.
Machi ya contre Gabon ilikuwa mzuri sana. Tulifurahi gisi tulipata pointi moja. Ilikuwa machi ya nguvu sana, lakini nilifurahi kuona nilifunga goli kwa machi yangu ya kwanza Intamba mu Rugamba. Nataka waremercier wa joueur wote walinishika, walinipokea na wafana walikuwa nyumbani, walikuwa wanatusupporti na nafurahi sana kuchezea Intamba mu Rugamba na hivi na hope na pray kwa Mungu atusaidie, atulinde, atuendelee, anatupa strength ya kufight.
Berahino huyo. Basi Zuhura, ni habari hizo tu kwa habari za michezo hii leo.
Shukran sana Zawadi kwa taarifa hizo. Na sasa tuangalie ujumbe wako kupitia mtandao wetu, na ni kuhusu ajali ya feri nchini Tanzania. Tunaanza naye Paul Msalaba wa Rukwa, Tanzania, anasema hakika nimesikitishwa na idadi hii kubwa ya watu waliopoteza maisha yao kwenye hiyo ajali ya MV Nyerere. Kwa moyo mzito na majonzi makubwa, nitoe pole kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki na taifa kwa ujumla kwa msiba huu mkubwa. Anakweka wa Kilimanjaro, Tanzania, anasema vifo vya Tanzania jamani vinasikitisha sana, wapendwa wetu waliopoteza maisha. Ningependa kuishauri serikali ya Tanzania wauangalie kwa makini usafiri wa majini, kwani tumekuwa tukipoteza wapendwa wetu wengi. Na vile vile Ismaili Togolani wa Dar es Salaam anasema huu sio muda wa kulaumiana, bali ni muda wa kushirikiana kwa pamoja kuhakikisha tunaiokoa miili ya wenzetu. Ila swali kubwa ni serikali mara mwisho ni lini imefanya uchunguzi kwa vivuko hivi? Na mpaka hapo tumefika mwisho wa matangazo yetu kwa siku ya leo.
Mimi ni Zawadi Machibya, tunakutakia weekend njema na pole kwa Tanzania.
Na mimi ni Zuhura Yunus, mlale unono na weekend njema.